House,
Ya kwamba yeye asipoijenga hiyo nyumba,
unless Jehovah builds that marriage, unless the Lord builds that education, unless the Lord builds your career,
Yehova asipoujenga hiyo ndoa, Yehova asipojenga masomo hayo, Yehova asipojenga taaluma yako,
unless the Lord builds that business, whatever mankind does is in vain.
Yehova asipojenga biashara hiyo, chochote mwanadamu atendacho ni bure batili.
Bwana Yesu asifiwe the city.
Akaulinde muji,
Unless Jehovah from heaven above
ijapokuwa Jehova toka mbinguni juu akalilinde kanisa la taifa la Kenya, isipokuwa tu akachunga maisha yako,
watches over the nation of Kenya, unless he watches over your life, unless he watches over the life of your children,
asipoyachunga maisha ya watoto wako, Biblia inasema
the Bible says, no matter how much money you have,
haijalishi una pesa kiasi gani, yote ni batili.
it is all in vain. You rise up early, you get to bed late, but without the Lord, it is all vanity.
Unaamuka mapema, unalala ukiwa umechelewa, lakini pasipo na Bwana yote ni batili.
Piga Yesu makofi.
Pigia Bwana Yesu makofi.
I want to give you two examples in the Bible so that you appreciate the place of God in your life.
Ninataka nikupe mifano miwili kwenye Biblia ili ya kwamba ukashukuru nafasi ya Bwana maishani mwako.
I want to begin with the story of Bartimaeus.
Ninataka nikaanze na hadithi ya Bartimayo.
Bartimaeus had been blind for a very long time.
Bartimayo alikuwa kipofu muda mrefu sana, hangeweza pata suluhisho, na kisha kwa watu wake hangepata hata suluhisho, na kutoka kwa matibabu hangepata suluhisho kutoka kwa matajiri waliokuwepo.
He could not find a solution, even from his people. He could not find a solution from the physicians. He could not find a solution from the riches that he had. Blessed people, today I've brought you an answer why we need God in our lives.
Basi watu wapendwa, leo nimekuletea jibu ni kwa nini tumhitaji Bwana maishani mwetu.
The Lord will touch your heart as long as you don't give up on you.
Bwana ataugusa moyo wako, ili mradi hatakata tamaa kwako,
As long as you just make him your God.
ili mradi tu ukamfanye kuwa Mungu wako,
As long as you make him a dependable God,
ili mradi ukamfanye kuwa Mungu wa kutegemewa, yeye hatakukana.
he will not forsake you. Your family members may forsake you.
Basi familia inaweza ikakukana, watu wako waweze kukukana,
Your people may forsake you. But the God that we have come to introduce to you,
lakini Mungu tumekuja kumtambulisha kwako, yeye kamwe hawezi akakukana.
he will not forsake you. In the book of Matthew chapter 10
Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wake wa 46,
and verses number 46, I want to bring you the story of Bartimaeus.
ningependa kuwaletea hadithi ya Bartimayo.
Matthew chapter 10
Kitabu ni cha Mathayo 10 mstari wake ni wa 46.
and verses number 46. As we clap to Jesus,
Unapompigia Bwana Yesu makofi,
piga tu Yesu makofi bila kukoma,
pigia Bwana Yesu makofi bila kukoma,
kwa sababu leo ni siku njema,
kwa sababu leo ni siku njema,
tumemuona Jehova.
tumemuona Jehova.
Matthew chapter 10
Mathayo sura ya 10 mstari wake ni wa 46.
and verses number 46. Let us just clap to Jesus as we get the verse.
Tumpigie Bwana Yesu makofi tunapopata kifungo hicho.
Just clap to Jesus
Pigia Bwana Yesu makofi
as he opens the Bible because of time.
anapofungua Biblia kwa sababu ya muda.
The story of Bartimaeus, that for a long time he was in a very devastated situation.
Hadithi ya Bartimayo, kwa muda mrefu sana alikuwa katika hali hatari ya kudunisha,
And the Bible says that he had been blind from birth.
na Biblia inasema alikuwa kipofu tangia kuzaliwa na hakupata suluhisho.
And he never got a solution to the challenge that he had. Mark chapter 10 verse 46.
Ni kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 46.
And the Bible says in verses number 46,
Biblia inasema kwenye mstari wa 46, na kisha wakafika Yeriko.
then they came to Jericho as Jesus and his disciples together with a large crowd were leaving the city.
Yesu na wanafunzi wake pamoja na watu wengi walikuwa wakitoka mjini.
A blind man called Bartimaeus,
Kipofu mmoja jina lake Bartimayo, ambaye ni mwana wa Timayo,
that is the son of Timaeus, was sitting by the roadside begging.
alikuwa ameketi kando kando ya barabara akiomba.
And the Bible says, when he heard that that was Jesus of Nazareth,
Na Biblia inasema aliposikia kwamba Yesu wa Nazareti, akaanza kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi, nihurumie.
he began to shout, Jesus, Son of David, have mercy on me. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
The Bible says that he heard that Jesus was passing by.
Biblia inasema kwamba alisikia Yesu alikuwa anapita.
Like today, he could have privileged you to just come across this crusade going on.
Kama leo hii angekutunuku kukutana tu na crusade hii ikiendelea, na huenda uko na hali fulani ambayo imekuwa Sumbua maisha yako, ambayo imekuwa hali ambayo umekuwa unapitia,
And there could be a situation that has been troubling your life. There could be a situation that you have been going through that has given your heart trouble.
ambayo imeupa moyo wako shida.
The Bible says that when Bartimaeus heard that Jesus was passing by,
Biblia inasema wakati Bartimayo alisikia ya kwamba Yesu alikuwa anapita, akamuitia Yesu, alimuitia Yesu, akamwambia Yesu, nirehemu,
he called on Jesus. He called on Jesus. And he told Jesus, have mercy on me. Have mercy on me.
unirehemu.
Is there anyone who needs the mercies of God?
Je, kuna yeyote ambaye anahitaji rehema za Bwana?
He is full of mercy.
Yeye amejawa rehema.
We want to see his response towards Bartimaeus.
Tunataka tuone kila alichojibu kwa Bartimayo,
That when he presented it to the Lord,
ya kwamba alipoiwasilisha kwa Bwana,
when he presented it to Jesus,
alipoiwasilisha kwa Yesu.
blessed people, we want to find an answer.
Watu wabarikiwa, tunataka tupate jawabu.
The Bible says, when he called on Jesus, have mercy on me.
Biblia inasema alipomuitia Yesu, nirehemu.
The Bible says in verses 49 that breaks somebody's heart.
Mstari wa 49 ambao unavunja moyo wa mtu.
Jesus stopped and said,
Yesu akasimama na kusema,
call him.
muiteni.
They called to the blind man,
Wakamuita yule kipofu, jipe moyo, simama miguuni mwako, anakuita.
cheer up, on your feet. He is calling you. Blessed people, you have called on God.
Watu wapendwa, umemuitia Mungu,
You have called on Jesus.
umemuitia Yesu.
I know him with one quality,
Ninamjua na kipengee kimoja,
that he created the eyes
ya kwamba aliziumba macho na anaona.
and he can see. He created the eyes and he can see.
Aliyaumba macho na anaona.
He created. For a long time they said
Kwa muda mrefu wakasema
that salvation is only meant for the aged,
ya kwamba wokovu ni wale ambao wako na umri, wamezeeka, ya kwamba vijana kamwe hawawezi okoka.
that young men cannot be born again. For a long time, we left it the duty of our parents to go to church on our behalf.
Kwa muda mrefu tuliacha jukumu la kwa wazazi wetu la kwenda kanisani.
Even in this generation, parents close up their children in homes
Hata kwenye kizazi hiki wazazi wanafungia watoto wao manyumbani
and they tell them, wait as we go to church.
na wanawaambia subiri twende kanisani, na kisha wanaenda kanisani wanarudi tena,
And then they go to church and then they come back. And the children grow up knowing that only the old can serve God, can worship God.
na watoto wanakuwa wakijua ya kwamba ni kwa wale tu walio na umri ambao wanaweza kumtumikia Bwana.
But the dispensation has changed.
Lakini majira yamebadilika, watu wabarikiwa.
Blessed people, the times have changed.
Majira yamebadilika,
The times have changed.
nyakati zimebadilika.
We have to go back to the Lord.
Lazima tumrudie Bwana.
In the blindness of Bartimaeus,
Katika zile nyakati za Bartimayo, katika ule upofu wa Bartimayo,
in the blindness of Bartimaeus, in a period of desolation,
katika wakati wake wa kuteseka, alikuwa amekata tamaa.
he had given up. There was no hope from the society.
Hakukuwa na tumaini toka kwa jumuiya, hakukuwa na tumaini toka kwa watu wake.
There was no hope from his people. But how comes?
Lakini yawezekanaje?
He only came to realize that his help was only in the Lord.
Alikuja tu kutambua ya kwamba msaada wake ulikuwa tu ndani ya Bwana.
Pigia Yesu makofi.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Hata huku juu kwa gorofa, asante sana mami, pigia tu Yesu makofi.
Hata kule juu kwa gorofa, asante sana mami, pigia Bwana Yesu makofi.
Thank you, pigia tu Yesu makofi popote mlipo.
Pigia Bwana Yesu makofi popote mlipo.
How comes
Yawezekanaje
in that situation that you have gone through,
katika hiyo hali ambayo umepitia
it has never come to your realization
haijawahi kukufikia katika kutambua kwako
that only Jesus has the answer?
ya kwamba ni Yesu tu aliye na jibu?
Let us see the answer of Jesus.
Wacha tukalione jibu la Yesu.
And then the Bible says,
Biblia inasema
throwing his cloak aside, he jumped to his feet and came to Jesus.
akilitupa joho lake kando, akasimama miguuni pake na kumwendea Yesu.
And then the Bible says, what do you want me to do for you?
Na Biblia inasema Yesu akamuuliza, je, unataka nikufanyie nini?
Jesus asked him.
Yesu akamuuliza.
The blind man said, Rabbi, I want to see.
Yule kipofu akajibu, mwalimu, nataka kuona.
In fact, blessed people, I just want to set the record straight that Bartimaeus was not born blind.
Hakika watu wapendwa, ninataka nikawekeze rekodi sawa ya kwamba Bartimayo alikuwa kipofu, hakuzaliwa akiwa kipofu, Lakini kufikia mahali wakati maisha yake akafanyika kuwa kipofu.
He was not born blind. But at some point In his life, he became blind. There are verses in the Bible, the versions of the Bible that put it this way, that when Jesus asked Bartimaeus,
Kunazo tafsiri za Biblia ambazo zaziweka namna hii. Wakati Yesu alimuuliza Bartimayo,
"What do you want me to do to you?"
je, unataka nikufanyie nini?
Then Bartimaeus replied, "I want to see again."
Bartimayo akamjibu, ninataka nione tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
That I want to see.
Ya kwamba ninataka nione tena.
Something had died in the life of Bartimaeus.
Kuna kitu ambacho kilikuwa kimekufa maishani mwa Bartimayo.
I know as a young man, you are listening to me over there.
Ninajua kama kijana unanisikiliza mahali pale,
Perhaps you had been born again,
huenda ulikuwa umeokoka,
but something happened in your life
lakini jambo lilitendeka maishani mwako
and you chose to abandon salvation.
na ukachagua kuacha wokovu.
Could it be the challenges that you went through in life?
Je, yawezekana changamoto uliyopitia maishani mwako, huenda katika hiyo ndoa,
Maybe that marriage, as you began, you were born again.
huenda ulikuwa umeokoka tena,
But you have gone through so much in that marriage.
lakini umepitia mengi kwa hiyo ndoa
And life has become so tough.
na maisha yamekuwa kali sana, na wakati mmoja ukachagua kukata tamaa, ukachagua kukata tamaa wokovu, na ukasema hii wokovu hainisaidii, ukaachana nayo.
And at one point, you chose to give up. You chose to give up salvation. And you said, "Hii wokovu hainisaidii." Ukawachana nayo. I have come to remind the story of Bartimaeus.
Nimekuja kuwakumbusha hadithi ya Bartimayo ya kwamba watu wapendwa, alimwambia Yesu yule aliye na nguvu
That blessed people, he told Jesus, the one that has power, that I want to see again.
ya kwamba ningependa nione tena.
And the Bible says,
Na Biblia inasema
"Go," Jesus said,
Yesu akamwambia, vyema,
"your faith has healed you."
nenda zako, imani yako imekuponya.
And immediately he received his sight
Mara akapata kuona,
and he followed Jesus.
akamfuata Yesu.
Hey, pigia Yesu makofi.
Clap to the Lord.
Ni mara ngapi ametutendea
Ni mara ngapi ametutendea
na ni mara ngapi ametuonekania?
na ni mara ngapi ametuonekania?
Akakubariki na hiyo kazi, akakubariki na hiyo masomo, akakubariki na pesa, lakini kwa sababu ya hizo baraka zote,
Akakubariki na hiyo kazi, akakubariki na hayo masomo, akakubariki na pesa. Lakini kwa sababu ya hizo baraka zote,
instead of following Jesus, you went your other way.
badala ya kumfuata Yesu ulienda njia nyingine.
The Bible says that he received his sight.
Biblia inasema ya kwamba akapata kuona,
He was able to see again.
aliweza kuona tena.
And the Bible says that blessed people, he followed Jesus.
Na Biblia inasema watu wabarikiwa, akamfuata Yesu.
Unless the Lord builds the house,
Japokuwa tu Bwana akajenge nyumba,
the work of the builders is in vain.
kazi ya mjenzi ni bure batili.
I just mentioned that we have two altars here.
Nilitaja tu ya kwamba tuna madhabahu mawili hapa.
I want to give special reference to the University of Nairobi.
Ninataka nikapeane kurejelea especially kwa chuo kikuu cha Nairobi.
Senior Bishop Horace, they said that university students cannot be born again.
Askofu Mwandamizi Horace walisema ya kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu hawezi okoka.
I want all the students of the University of Nairobi,
Ninataka niwaambie wanafunzi wa vyuo vikuu ya Nairobi, wapigie Bwana Yesu makofi popote mlipo.
just clap to the Lord wherever you are. Walisema vijana wa chuo kikuu hawawezi kuokoka.
Walisema vijana wa chuo kikuu hawezi kuokoka.
Kwani hawa ni kina nani?
Kwani hawa ni kina nani?
Mnasema eti wokovu ya Shakahola,
Unasema ati wokovu ya Shakahola, hawaendi shuleni.
hawaendi shuleni. Katika huduma ya Bwana wanaenda shuleni.
Katika huduma ya Bwana wanaenda shuleni.
In the glorious ministry that is led by the prophets of the Lord,
Katika huduma ya utukufu inayoongozwa na manabii wa utukufu wa Bwana, na amekuwa mwaminifu,
he has been faithful. He has been faithful.
amekuwa mwaminifu.
Jesus is speaking out to you today,
Yesu anakuzungumzia leo kama Bartimayo,
like Bartimaeus. Just as I said,
jinsi tu nilivyosema,
I may not know what you are going through in life.
huenda nisijue unapitia nini maishani,
I may not know the situations life has put you into.
huenda nisijue maisha imekuweka katika hali gani.
Some of you, I know you have tried.
Baadhi yenu najua mmejaribu,
You have tried.
umejaribu,
You are at the verge of giving up.
uko katika ukingo wa kukata tamaa.
Bishop Horace, that is why the Lord brought us here.
Askofu Horace, hapo ndio sababu Bwana alituleta hapa.
It is not in vain that you could be seated over there listening to us.
Si bure kwamba umeketi pale juu unatusikiliza,
Because perhaps you could have said, I'm making too much noise. Let me get to my bedroom and sleep.
kwa sababu huenda ungesema napiga kelele sana, niingie katika chumba changu cha kulala nikalale.
But look at the faithfulness of God.
Lakini tazama uaminifu wa Bwana,
He has given you the privilege from your balconies.
amekupatia tunuku kutoka katika balkoni zenu, Na unasikiliza popote ulipo.
And you are Listening to wherever you are. You could be a young man, you could be an aged person, you could be whatever, a child.
Huenda wewe ni kijana, mzee ama mtoto, umri wowote ule.
But today, Hebrews 4:7.
Lakini leo Waebrania mlango wa 4 mstari wa 7, utakapoisikia sauti yake
If you hear his voice, do not harden your heart.
usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Unless the Lord builds the house,
Bwana asipojenga nyumba, wajenzi wafanya kazi bure.
the builders labor in vain. And unless the Lord watches over the city,
Naye Bwana asipoulinda mji,
the work of the watchman is in vain.
kazi ya walinzi. Biblia inasema kwenye mstari wa 25,
And a woman who was there
na hapo palikuwa na mwanamke
who had been subject to bleeding for 12 years.
ambaye alikuwa amesumbuliwa na tatizo la kutokwa damu miaka 12.
Blessed people,
Watu wapendwa,
I have come to remind you
nimekuja kuwakumbusha
about the story of this one woman in the Bible
Kuhusu hadithi ya mwanamke huyu katika Biblia
that had suffered a bleeding disease for 12 years.
ambaye alikuwa ameteseka gonjwa la kutoka damu kwa miaka 12.
I repeat that verse. The Bible says,
Ninarudia andiko hilo, Biblia inasema, na kulikuwa na mwanamke
and a woman was there who had been subject to bleeding for 12 years.
aliyekuwa amesumbuliwa na tatizo la kutoka damu kwa miaka 12.
She had suffered a great deal under the care of many doctors
Mwanamke huyu alikuwa ameteseka sana kwa mikono ya matabibu wengi
and had spent all she had.
na kutumia kila kitu alichokuwa nacho,
Yet instead of getting better,
lakini badala ya kupona
she grew worse.
hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Hey, blessed people.
Watu wabarikiwa.
She had suffered a bleeding condition for 12 good years.
Alikuwa ameteseka kwa miaka 12 kutokwa na damu, na Biblia inasema
And the Bible says that she had tried everything humanly possible.
alikuwa amejaribu kila kitu ya kibinadamu, Kila kitu ya kibinadamu.
Humanly possible. She had gone through the hands of so many doctors.
Alikuwa amepitia mikono ya matabibu wengi,
She had spent all that she had.
alikuwa ametumia kila kitu alichokuwa nacho.
Hey. And then the Bible says that instead of getting better,
Na Biblia inasema ya kwamba badala ya kupona mambo yalikuwa yanazidi kuwa mbaya zaidi na zaidi.
things were getting worse day by day. Things were getting worse day by day.
Kila siku mambo yalizidi kuwa mabaya,
Things were getting worse.
mambo yalikuwa yanakuwa mbaya zaidi, mbaya zaidi, mbaya zaidi.
To worse, to worse, to worse. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
According to the Jewish culture,
Kulingana na ile tamaduni ya Kiyahudi,
this woman was considered a curse.
mwanamke huyu alikuwa anaonekana kama laana,
And they perceived that she had done something against God.
na walikuwa wanaona ametenda kitu dhidi ya Mungu, na ndio maana alikuwa anateseka.
And that is why she was suffering. A woman with a bleeding disease for 12 years
Mwanamke aliyekuwa anavuja damu kwa miaka 12 hata hawezi pata mtoto.
cannot even bear a child. So I want to believe that even her marriage had crumbled.
Na ninataka kuamini ya kwamba hata ndoa yake ilikuwa imeenda chini,
And even the husband perhaps might have left her.
na huenda hata mume wake alikuwa ameondoka.